Hapa ni katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, na jambo kubwa ambalo linaendelea hapa kwa siku ya leo ni kongamano kubwa linahusisha biashara ambayo inahusisha nchi mbili kwa maana ya Tanzania na Urusi, ama unaweza kuita Tanzania Russia Business Forum, ambao linafanyika katika eneo hili chini ya uratibu wa kituo cha uwekezaji hapa nchini kwa maana ya TIC. Pamoja na mambo mengine, mamia kwa mamia ya wafanyabiashara na wawekezaji kutoka sekta mbalimbali wamewasili hapa kutoka katika mataifa haya mawili kwa maana ya Urusi na Tanzania, na wako hapa kuhakikisha kwamba wanajadili changamoto, fursa na taasisi mbalimbali za serikali ziko hapa kuhakikisha kwamba zinawaeleza wafanyabiashara na wawekezaji wa Urusi ambao wamekuja hapa nchini kwa ziara maalum ya kikazi kuona namna gani na mazingira gani bora ya kiwekezaji. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, kongamano hili tayari limekwisha funguliwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, na kwa sasa kinachoendelea ndani ya ukumbi ni mijadala sasa rasmi ya kupitishwa wageni katika fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini. Tuko hapa kwa ajili ya kupitisha mambo machache yaliyojitokeza wakati ambao ufunguzi wa kongamano hili unafanyika, na mtu wa kwanza kupanda jukwaani alikuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji Dr. Tausi Kida, na katika maelezo yake pamoja na mambo mengine, yeye aligusia namna ambavyo Tanzania tumekuwa na ushirikiano mkubwa baina ya Tanzania na Urusi, lakini kwa muda wote huo tumekuwa na ushiriki katika majukwaa mbalimbali, na amesema ya kwamba ushirikiano wetu wa kibiashara, wafanyabiashara zaidi ya 2000 unaweza kusema hapo kati ya Tanzania na Urusi na Urusi na Tanzania wamekuwa na muingiliano ambao unaweza ukasema ya kwamba ni wa muda mrefu na ni jambo ambalo la kujivunia kwa namna moja ama nyingine. Lakini nje ya jambo hilo, amegusia kuhusiana na mipango ya Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba anaifungua nchi katika maeneo mbalimbali na hasa kwenye maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo anaamini ya kwamba uwepo wa jukwaa hili wafanyabiashara na wawekezaji wa Urusi watapata fursa ya kusikia mambo kadha kadha na namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara. Lakini nje ya hilo, mwingine ambaye amepanda jukwaani na kuzungumza ni Balozi Andrey Avetsai. Huyu ni balozi wa Urusi hapa nchini, na katika hoja yake kubwa, kwanza anasema ya kwamba katika malengo yake wakati analetwa hapa nchini, moja ya jukumu lake kubwa alilokuwa anakusudia ni kuwa na jukwaa kama hili, kwa maana ya kuhakikisha kwamba anaunganisha wafanyabiashara, anaunganisha wawekezaji, na kwamba kuwa kwake katika ofisi ya ubalozi wa Urusi hapa nchini basi kuwe na faida kwa namna moja ama nyingine. Na amesema ya kwamba hili hilo lifanikiwe ni lazima mahusiano ya muda mrefu ambayo nchi hizi iko nayo zaidi ya miaka 60 basi yaweze kuendelea. Kwa hiyo yeye kwake amekuwa ni kama siku ya historia uwepo wa kongamano hili, kwa sababu umemsaidia kuonyesha uimara wake yeye kama mwakilishi wa serikali ya Urusi katika nchi ya Tanzania. Na pamoja na mambo mengine ambayo ameugusia katika sehemu ya hotuba yake ni kwamba kuna baadhi ya makampuni kadhaa ambayo mpaka sasa tunazungumza, hata kabla ya uwepo wa kongamano hili, yamewekeza hapa nchini kwa maana ya makampuni ya Russia, na yamekuwa yakifanya vizuri kibiashara. Lakini amesema pia mpaka sasa tunavyozungumza wako Watanzania kadhaa ambao wananufaika na Urusi, ikiwemo katika nyanja za kielimu na vitu vingine kama hivyo. Mfano hivi karibuni amesema baadhi ya vijana wa Kitanzania wamepata scholarship za kimasomo ama fursa za kimasomo kule nchini Urusi, na hii ni sehemu ya ushirikiano baina ya serikali hizi mbili, na yeye kama balozi anajivunia kwamba amekuwa mchango kwa namna moja ama nyingine kuwafanikisha katika mambo hayo. Pamoja na hayo, ameahidi pia kwamba kipindi chote atakachokuwa balozi wa Urusi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahakikisha ushirikiano unaimarika zaidi na zaidi ya ilivyokuwa kawaida. Lakini pamoja naye balozi wa Tanzania nchini Urusi, Balozi Frederick Ibrahim Kibuta naye amefika hapa nchini. Utakumbuka huyu ni balozi wetu ambaye anahudumu kule Urusi, lakini amekuja hapa nchini kwa ajili ya ziara hii, lakini pamoja na mambo mengine kwa ajili ya kongamano hili, naye amepata fursa ya kutoa salamu. Na katika jambo kubwa ambalo amegusia ni kwamba naye amegusia kama ambavyo watangulizi wake walisema kwamba ushirikiano baina ya Urusi na Tanzania umekuwa ni wa muda mrefu na ni wakati sasa mwafaka wa mataifa haya kuhakikisha yanaendelea kupiga hatua zaidi na mashirikiano yao yanakwenda kuimarika, hasa wakati huu ambao Tanzania iko chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na Urusi chini ya Rais Vladimir Putin, kuhakikisha kwamba mahusiano hayo yanaendelea kuwa mazuri. Na pamoja na mambo mengine, anasema serikali ya Tanzania imehakikisha kwa sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan Sekta binafsi ndio inakuwa kitega uchumi ama inakuwa ina run ile nyanja ya kiuchumi katika taifa letu. Kwa hiyo akasema uwepo wa kongamano hili licha ya kwamba serikali imetengeneza mazingira rafiki ya uwepo na imeleta wafanyabiashara, lakini anaamini ya kwamba wawekezaji kutoka sekta binafsi chini ya mwavuli wa TPSF, Tanzania Private Sector, basi watakuwa na mstari wa mbele kuchangamkia fursa mbalimbali, na pengine kwa sababu wanakutana na wafanyabiashara wenzao wa Urusi hapa, watajadiliana na wataona namna gani ama maeneo gani mahususi wanayoweza kushirikiana. Sambamba na hilo, Balozi Kibuta pia ametoa shukrani kwa mawaziri wawili ambao wamekuja hapa wakiwa kama sehemu ya wageni wa rasmi kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa sehemu ya mchango wa hiki ambacho kinazungumzwa katika eneo hili. Sambamba na hilo, mwingine ambaye na unaweza ukasema kama ndio imekuwa kiini cha ziara yenyewe ni waziri anayehusika na masuala ya maendeleo ya uchumi ya serikali ya shirikisho la Urusi. Huyu anaitwa Maxim Reshetnikov. Majina haya wakati mwingine kutamka, lakini Maxim Reshetnikov, waziri anayehusika na masuala ya maendeleo ya uchumi ya serikali ya shirikisho la Urusi. Huyu amekuwa kwenye ziara ya kikazi hapa nchini, na unaweza ukasema na ndio msingi na ni mzizi wa yeye na Profesa Kitila kuandaa kongamano hili chini ya mwavuli wa TIC, kwa sababu katika ziara yake na siku ya hapo jana alikutana na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na wakajadili masuala kadha wa kadha, na katika ziara yake waziri huyu ndo ameongozana na mamia ya wafanyabiashara ambao tayari wako hapa nchini, na tayari uwepo wa kongamano hili pengine utachochea fursa kwa maana ya ziara yake kuwa na faida. Yeye amegusia masuala kadha wa kadha ambayo pengine ameipongeza Tanzania, akieleza ya kwamba moja ya mataifa ambayo kwake anaamini yanakuwa kwa kasi sana kwa maana ya katika uchumi wake. Na katika kushajisha hilo amesema ya kwamba na Tanzania inakuwa hivyo kwa sababu anaamini sasa imetengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, yako mazingira rafiki katika biashara, na kwamba serikali ya Urusi iko tayari kuhakikisha ya kwamba inaishika mkono Tanzania katika nyanja za kiuchumi ili uchumi wake uweze kuimarika zaidi. Kwa maana ya Urusi pale ambapo ilipo hivi sasa itahakikisha inaendelea kushirikiana na Tanzania. Na akasema mpaka wa sasa tunavyozungumza, serikali ya Urusi imekuwa ikisaidia Tanzania katika nyanja mbalimbali, kwa maana ya misaada katika miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini kubwa kuliko yote mpaka wakati huu tunazungumza, wako vijana wa Tanzania ambao wanasoma katika vyuo vikuu mbalimbali kule nchini Urusi. Nje ya hayo amesema ya kwamba bado Urusi inayo nafasi ya kuisaidia Tanzania katika nyanja za kielimu, sayansi na teknolojia, lakini kwenye masuala ya kilimo, biashara na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba amegusia fursa lukuki ambazo serikali ya Urusi ambayo mpaka hivi sasa inafanya, na hasa katika nyanja hizo za elimu. Na tukizungumzia katika ajenda ya elimu, ilikuwa ni moja kati ya jambo kubwa ambalo Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, aliligusia kwa mapana yake. Akasema hivi sasa tunavyozungumza ushirikiano baina ya Tanzania na Urusi ama Urusi na Tanzania unachukua takriban miaka 63 kwa maana ya ile ya ushirikiano tangu kipindi hicho cha iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika kabla ya muungano na mpaka kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini na Urusi pia ushirikiano wake ni miaka 63 tumekuwa na ushirikiano, na kadi siku zinavyozidi kwenda ushirikiano wa nchi hizi mbili umekuwa ukiimarika. Lakini akasema leo tunazungumza kwa miaka yote hiyo wako mainjinia walioko hapa nchini, wako madaktari walioko hapa nchini, baadhi yao wamesoma katika vyuo vya Urusi, kwa maana vyuo vikuu vya Urusi, na akatolea mfano. Lakini wapo ambao wamenufaika kwa namna moja ama nyingine katika nyanja mbalimbali kwenye sekta ya elimu, na hapa akamtolea mfano Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, waziri wa maliasili na utalii wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sehemu ya watu ambao kwenye sekta hii ya elimu amenufaika kwa namna moja ama nyingine katika ushirikiano huu wa Tanzania pamoja na Urusi. Lakini sambamba na hilo akasema ya kwamba wakati huu serikali ya Tanzania ina mkakati kabambe wa kuhakikisha inafanya vizuri kwenye sekta ya kilimo, na amesema kwa ndani Tanzania inajitosheleza kwa chakula, na mikakati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Tanzania inakuwa hub kwenye masuala ya kilimo na chakula, kwa maana ya Tanzania iweze kulisha mataifa mbalimbali katika bara la Afrika na viunga vyake. Kwa hiyo hili liweze kufanikiwa, maana yake tunahitaji kuona wawekezaji katika nyanja mbalimbali katika sekta ya kilimo, ili kilimo chetu kisiwe tu cha watu wakulima kwa ajili ya kuweza kulima wakaishi hapa ndani tukawa tunajitosheleza kwa chakula, badala yake Kuwa kilimo biashara, na huo ndio mkakati wa serikali ya awamu ya sita na ndio mwelekeo ambao unaelekea hivi sasa. Na amekumbushia hapa mwaka kongamano hili ni kama sehemu ya matokeo. Mwaka 2022 serikali hizi mbili zilisaini mikataba ambayo ya mashirikiano katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wa kongamano hili unashajiisha uwepo wa mikataba hiyo, na kongamano hili ambao unaweza ukasema kwa mujibu wa Profesa Kitila ndio kongamano la kwanza ambalo la biashara na uwekezaji baina ya mataifa haya mawili ambalo linafanyika hapa jijini Dar es Salaam kwa siku hii ya leo. Kama walivyogusia watu wengine, swala la sayansi na teknolojia, inaonekana taifa la Urusi limepiga hatua katika nyanja hiyo. Kwa hiyo Profesa Kitila naye amegusia kwa hapa kwamba ni fursa kwetu kama Watanzania na sisi kutumia mashirikiano haya, na kwa sababu mpaka hivi sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba baadhi ya wanafunzi ama vijana wa Kitanzania wanasoma katika vyuo vikuu vya Urusi, hiyo ni katika sehemu ya kuhakikisha kwamba sayansi na teknolojia ambayo wenzetu wamepiga hatua katika nyanja hiyo, basi na sisi tuweze kunufaika na mashirikiano hayo ambayo tuko nayo. Nje ya hilo, waziri wa Maliasili na Utalii naye alisimama hapa na akaeleza kwa undani, na katika hoja ambayo ameigusia ni kwamba wageni hawa pamoja na mambo mengine wafahamu ya kwamba Tanzania ina vivutio vingi sana vya kiutalii, ikiwemo akagusia mlima Kilimanjaro, baadhi ya uwepo wa bichi, lakini amepenyeza kueleza ya kwamba hata hali ya hewa ya Tanzania ni nzuri zaidi. Tuna visiwa vya Unguja na Pemba, tuna maeneo mengine kadha wa kadha ambayo ameyataja, maeneo mboga za wanyama kama Serengeti, Ngorongoro, amejaribu kuzigusia, ni kama sehemu ya kushajisha kwamba wanayo nafasi pana zaidi ya kuwekeza kutokana na mazingira ya uwekezaji. Na katika kuchombeza swala hilo, Profesa Kitila Mkumbo amewaeleza ya kwamba Tanzania imekuwa na utulivu mkubwa wa masuala ya kisiasa, kwamba tunavyozungumza Tanzania ni salama, amani, lakini pia ina utulivu mkubwa wa masuala ya kisiasa ambayo inatokana na utashi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanapokuja kuwekeza vitu vyao hapa, ama wanapofanya kutengeneza mashirikiano ya biashara katika eneo hili, ama wanapokuwa hapa nchini hata kwa sababu tu za kiutalii na mambo mengine kama hayo, wahakikishe kwamba wafahamu wako katika sehemu salama zaidi. Hiyo ni kwa muktasari tu baadhi ya mambo mengi ambayo kongamano hili ambalo linahusisha Tanzania pamoja na Urusi yanaendelea. Na kumbuka viongozi rasmi ama wageni rasmi ambao katika kongamano hili ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Kitila Mkumbo, pamoja na mgeni wake Maxim Reshetnikov. Huyu ni waziri anayehusika na masuala ya maendeleo ya uchumi wa serikali ya shirikisho la kule Urusi. Kwa ufupi sana, sikiliza sehemu ya hotuba aliyozungumza Waziri Kitila Mkumbo katika ufunguzi wa kongamano hili ambalo hivi sasa linaendelea.
20, 30 years ago, the agricultural development in Russia was not very big. They were undergoing similar experience that we are undergoing in this country. We have a huge land, very arable, very fertile. But this land is characterized with very low production. The productivity is very low. And what Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan government is doing is to increase, to up our productivity in the agricultural sector. And we can learn a lot in that regard from Russia, because you have been very successful in improving your agricultural productivity to the extent that it is difficult to talk about food security in this globe without making reference to Russia. As much as this globe depends a lot from Russia in terms of food security, we also have a dream of feeding Africa and even feeding the world. And I think that our cooperation with you can make that dream realizable. So we welcome investors from Russia to come to this country to improve our agriculture. And I think there is a lot of business in the area of agriculture.